Mkurugenzi wa kampuni ya VKP Investment for Youth David Manot, mwanasheria wa kampuni hiyo na wenzao wanne wamefikishwa katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka 31 ya kujipatia zaidi ya shilingi milioni 300 kwa njia ya udanganyifu na shtaka moja la kula njama. Washtakiwa wengine waliofikishwa mahakamani hapo ni mfanyabiashara Yona Kiita, mkurugenzi wa masoko Janet Isack, ofisa masoko Modikai Kilala na meneja uendeshaji Juliana Kasambala. Akiwasomea mashtaka yao mbele ya hakimu mkazi Augustina Mmbando, wakili wa serikali Ester Martin amesema kati ya Januari 2016 na Desemba 2018 katika jengo la Mwalimu House lililopo wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, washtakiwa hao walikula njama na kutenda kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Katika mashtaka hayo ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, washtakiwa hao wote wanadaiwa kati ya Novemba 21 mwaka 2017 na Aprili kwa nia ya kutenda kosa hilo walijipatia fedha kupitia kampuni ya VKP Investment for Youth kutoka kwa Ana kwa kujifanya kuwa wangemuuzia kiwanja huku wakijua kuwa sio kweli. Watuhumiwa kwa pamoja wamekana kutenda makosa hayo na wamerudishwa rumande hadi Januari 11 ambao kesi hiyo itakapokuja kwa ajili ya kutolewa maamuzi juu ya dhamana ya washtakiwa.
Naitwa Catherine Kahabi. Kama balozi wa Javel G, kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.